Waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya wametoa tathmini yao na kuipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania Bara NEC kwa kusimamia vyema zoezi la uchaguzi licha ya kuwepo changamoto kadhaa. Tujiunge na mwandishi wetu Upendo Msuya ambaye ameandaa taarifa ifuatayo.
Akitoa tamko la awali la waangalizi wa jumuiya hiyo iliyopo jijini Dar es Salaam, mwangalizi mkuu wa umoja huo Judith Sargentini amesema uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na ushindani, ambapo kwa mara ya kwanza chama tawala cha CCM kimekabiliwa na upinzani mkali kutoka Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, hatua ambayo inakuza zaidi demokrasia. Hata hivyo, Bi Sargentini amesema mapungufu kadhaa kwa tume zote mbili kuwa ni kutoonyesha uwazi kamili juu ya taratibu zao kufanya maamuzi na uwezo wa wadau kuchunguza utendaji wao.
On election day, polling took place in a generally organized and peaceful manner. EU observers followed voting procedures at 625 polling stations in all regions of the country. The conduct of voting was assessed positively in 96% of the polling stations observed by us, on both mainland and in Zanzibar.
In pursuing this future, you can fully rely on the European Parliament, which is committed to supporting Tanzania in its democratic path. In the beginning of this year, the European Parliament selected the National Assembly of Tanzania and the House of Representatives of Zanzibar as priority partners for the exchange of best democracy practices, including on confidence building.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.